Habari Arusha, habari mtazamaji wa SQF. Karibu sasa nikupitishe katika maandalizi ambayo yanaendelea katika mkutano huu wa kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 19 wa the Arusha Emergency Medicine Conference 2024. Mkutano huu umetanguliwa na workshops ambazo zinaendelea, workshop tofauti katika kumbi tofauti. Tunakuwa na trauma care, lakini kuna PALS pamoja na BLS, echo na ultrasound ambazo zinaendelea katika kumbi tofauti. Nyingine hapa katika hoteli hii ya Grand Malia, lakini nyingine katika hoteli zingine New Safari pamoja na hospitali ya LMC. Hapa kikubwa nitakachokupitisha ni namna gani hawa madaktari au wataalamu wa afya pamoja na matrafiki wanavyopokea elimu hii na nini ambacho wanategemea kutokana na workshop hizi.
Leo tuko hapa kwa ajili ya mafunzo, na kwa kuwa ni mwanzo wa mafunzo, wameweza kuelezea juu ya topiki ambazo tutajifunza na tutaendelea nazo, hasa juu ya afya ya akili, lakini pia na namna ya kushughulika na dharura zinapojitokeza. Na tulivyoanza kipindi cha leo, ninaona kwamba matarajio yetu ya mbeleni tukiendelea hivi, vipo baadhi ya vitu vingi ambavyo tutavipata kutokana na somo la leo.
Imekuwa ni siku nzuri sana kwa sababu tumekutana na watu ambao watu wafahamu ni wageni kwetu, tumeinteract vizuri. Lakini pia kwa elimu tuliopewa, kwanza kwa upande wa afya ya akili, ni kwa hapa Tanzania nadhani ni swala ambalo limekuwa haliongelewi sana. Limekuwa haliongelewi sana. Tukiangalia kwa mambo tuliyozungumzia, kwa mfano mambo ambayo yanaathiri mfanyakazi akiwa eneo lake la kazi, ni masuala ambayo yametufumbua macho kwa upande fulani, kwa sababu tumejua hata namna ya kudeal nayo, ukipatwa na kitu fulani nitafanyaje. I wish waajiri nao wawe wanahusika kuattend hizi semina, kwa sababu mambo mengi yanayoathiri wafanyakazi yanasababishwa na waajiri wao, mazingira ya kazi. Kwa hiyo waajiri wakihusika kujua, wakijifunza, sometimes wanaweza kujua hata how to deal na watu wakifanya makosa.
So we're here today in Arusha. This is our fifth year that we've started doing the training. Globally, there are more than 5 million traffic accidents a year. 90% of those hit low and middle income countries. In Tanzania, they occur at a rate that's nearly 3 times that of the United States. And so what we're trying to do with our education here is prepare police officers who are already well positioned within the community to be able to adequately respond to those emergencies through providing them with some basic emergency medical education, some professional development. And then one of the things that makes our program unique is the fact that we incorporate mental health education. And so the reason why we do that is, number one, we understand that the role of a first responder, a police officer, a paramedic, or somebody who's working in the fire service, these are hard jobs. And if we're going to send them out into the community to respond to traumatic accidents, we want to make sure that their mental health is well supported. And we also understand that healthy people help people. And so by us providing them with the resources that they need to be healthy, they're going to be better responders down the line.
Haya ni maoni yaliyotolewa na wahudhuriaji wa workshop hii ya Trauma Care. Sasa nataka nikupitishe kwa ufupi japo uone wamenufaika nini katika kozi hizi ambazo zimeendelea hapa katika hoteli hii ya Grand Malia, ambapo kuna BLS, PALS pamoja na ultrasound na echo. Wao wamesoma hapa takribani kwa masaa 4, kuanzia 4 kuendelea. Wamejifunza nini ambacho kinaendelea hapa.
Haya ni mafunzo maalum na ni muhimu kwangu kwa sababu ninatakiwa kufahamu namna gani ya kumhudumia mgonjwa anayekuja ambaye hali yake iko mahututi au haipo vizuri. Na haya mafunzo ukiyapitia formally yanakuwa yanasaidia kujua ni kwa namna gani utawasaidia na Yako systematic, yamepangiliwa vizuri, kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi kusaidia wagonjwa na kuwasaidia kwamba hali ya maisha yao inakuwa ni nzuri kidogo kuliko walivyofika kwenye idara ya dharura.
Katika training hii kwa hizi siku mbili za kwanza, tarehe 10 na tarehe 11, tumeweza kujifunza kuhusu masuala mbalimbali ambayo yanapelekea mtu kupoteza maisha haraka, ambayo inahusiana na cardiac arrest. Tunaweza kusema mshtuko wa moyo, lakini pia tunaweza kusema masuala ya tachycardia pamoja na bradycardia ambayo pia nayo yanahusishwa katika masuala haya ambayo yanaweza kumpelekea mtu kupoteza maisha kwa haraka. Kwa hiyo tunapoendelea training hii tunapata msaada mkubwa kutoka kwa madaktari mabingwa.
We came here this week and next week with a team of about 10 people from Minnesota as well as other places in the United States to teach courses here in Arusha, Tanzania at the Emergency Medicine Conference. We're here teaching PALS, which is Pediatric Advanced Life Support, ACLS, which is Advanced Cardiac Life Support, and also teaching point-of-care ultrasound. Our goal for the week and for both courses, both weeks, is to try to get as many students excited and involved about
Mtazamaji, mikononi mwangu nina vifaa kwa ajili ya ultrasound. Hii ni gel, lakini hichi ni kifaa ambacho kinatumika sasa kupeleka taarifa kwenye skrini na kuweza kuona ni nini ambacho kipo ndani ya mwili wako. Mimi nimenufaika kwa muda mchache ambao nimekuwa nikifanya kazi na hawa ndugu zetu kutoka Marekani. Naamini madaktari wengi watakuwa wamenufaika zaidi. Mimi ni Samuel Daudi, endelea kuwa pamoja na sisi SQF, endelea kutufuatilia na nikukaribishe katika mkutano huu mkuu ambao unategemea kufanyika tarehe 18 mpaka tarehe 19 hapa katika ukumbi huu wa Grand Malia. Nikutakia wakati mwema.